Simama hapa kuna mtaro umechimbwa zaidi ya miaka 10 pale nyuma, lakini tundu ambalo lilitumika kutengeneza hilo mtaro ni kadogo mno, akaendane na kasi ya sasa, akaendane na uwezo wa kubeba maji kupeleka baharini. Maeneo Mtepwezi kule ambapo tumechimba mitaro mikubwa, maji yanaenda vizuri baharini. Kwa utaratibu uliopo eneo hili tunazuia na tumeweka kamba ya kuzuia watu wasikatize maeneo haya katika hii barabara ambayo inatoka katika vyuo vya walimu Mtwara Ufundi na Mtwara kawaida, kuzuia watu wasikatize hii barabara. Na kama ambavyo mkurugenzi atawaambia kwamba kuna maeneo ambayo kwa leo mvua imenyesha mengi, ambayo kwa utaratibu wa kawaida sio mvua ambayo tumeizoea hapa Mtwara, ni mvua kubwa mno. Na niombe kwanza wananchi wote ambao wako mabondeni watoke kwenye hizo nyumba, wasogee kwenye sehemu za sekondari au msingi ambazo ziko juu, wahame kwenye sehemu hizo. Na kama kuna mtu ana changamoto ya kufikika, atoe taarifa kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi, kwa watendaji wa kata, kwa waheshimiwa madiwani katika maeneo ambayo wanayo. Lengo ni kwamba waweze kupata msaada kwa wepesi wakiwa katika maeneo ambayo ni ya serikali kama vile shule za msingi na shule za sekondari. Lakini cha pili, nitoe wito, maeneo mengine wanafahamu kwamba ni mkondo wa maji, watu wanaamua kujenga pale. Nitoe wito wahame maeneo hayo, wakati unaofika wanaweza kuwa wanaishi maeneo ambayo sio ya mkondo wa maji. Maeneo haya mnaona hivi, kila mwaka hivi eneo linajaa maji, lakini kila wakati watu wanazidi kuongezeka kujenga. Lakini kwa siku ya leo ambayo mvua inanyesha, nitoa wito kwa wanamtwara ambao katika maeneo ya bondeni, kwanza wahame katika mabonde hayo, wasogee maeneo ambayo ni ya shule za msingi na sekondari, ili waweze kupata msaada wa haraka utakapohitajika. Mvua ya leo sio mvua ya kawaida, ni mvua kubwa sana, imenyesha kwa wingi mno na maeneo mengi yamejaa maji. Ni mvua ambayo hatukuitegemea kwamba itanyesha kwa wingi huu, na kwa maelezo niliyopata haijawahi kutokea katika mkoa wa Mtwara, wilaya ya Mtwara, katika eneo kama hili haijawahi kutokea. Kwa hiyo tumetembea maeneo ya Tandika, eneo ya Magomeni, maeneo ya Leli, eneo ya Shangani, maeneo ya Chuno, maeneo ya Magomeni kule chini, maeneo ya Matopeni. Mvua na maji ni mengi sana. Tumemaliza mradi wa kwanza wa ujenzi wa mitaro katika kupendezesha majiji, awamu ya kwanza. Awamu ya pili itaondoa hili tatizo, lakini kwa leo na kwa wingi wa mvua ambao umenyesha sio ya kawaida, sio mvua ambayo tulitegemea, sio mvua ambayo imezoeleka, sio mvua ambayo ishawahi kunyesha katika mkoa wa Mtwara au wilaya ya Mtwara na katika manispaa yetu. Kwa niombe ili kuondoa tatizo hili, niombe kwanza, polisi wameenda kila mahali kufunga barabara zile ambazo wananchi hatakiwi kupita, lakini wananchi wote walioko kwenye mabonde maeneo niliyoyataja wahame, wafike kwenye shule za msingi na shule za sekondari ambazo ziko kwenye miinuko ili waweze kupata msaada wa haraka. Niombe waheshimiwa madiwani, waheshimiwa watendaji wa kata, mkurugenzi na timu yake na ofisi ya mkuu wa wilaya, tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba pale ambapo na changamoto taarifa zitolewe kwetu ili tuweze kutoa msaada wa haraka pale ambapo inawezekana. Na niwape tahadhari wananchi wasitembee, wasikatize sehemu ambapo maji yametuama kwenye madaraja, usije ukapita ukategemea kwamba njia iko wazi. Kwa sehemu ambayo ina madaraja usikatize, nimeshafungwa na kamba za polisi, msianze kukatiza maeneo hayo.